John Okello asiyetajwa kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Leo tunamjadili kwa ufupi John Okello ambaye hakuna ubishi kwamba alihusika na mapinduzi ya Zanzibar. Makala haya yameandikwa na mwandishi mwandamizi Alvan Stambuli na kusoma kwako na mimi Godmuya. Ifahamike taifa la Zanzibar limekulia na kudumaa katika upotoshaji wa mapinduzi yake, ambapo kuna uongo, vitisho na kuficha historia ya kweli. Vizazi vimelishwa uongo na uhalisia wa mapinduzi na wanamapinduzi wa kweli wa Zanzibar bila sababu za msingi kwa Tanzania. Bendera ya taifa huru la Zanzibar ilipeperushwa tarehe 12 Disemba mwaka 1963 na huu ndio uhalisia wa uhuru wa Zanzibar nje ya mapinduzi ya John Okello ambaye hatajwi kabisa katika historia ya mapinduzi ya Zanzibar na sijui ni kwa nini. Leo taifa la Zanzibar linaadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini uadhimishwaji huo upo katika msingi ule ule wa upotoshaji, kama vile nchi haina wasomi, wanamapinduzi halisi wametupwa, hawatajwi wala kukumbukwa popote kama huyu John Okello. Wamevishwa wengine taji la mapinduzi ilhali hawakujua hata kilichotokea usiku wa tarehe 12 Januari mwaka 1964. Lakini ukweli unaanzia kwenye kundi la watu 300 waliokitwaa kisiwa cha Unguja wakiongozwa na mtu asiyekuwa maarufu kipindi hicho aliyekuwa akiitwa John Okello, Mwacholi wa Uganda. John Okello alikuwa akiishi Pemba akitokea Uganda. Ndani ya Zanzibar, Okello alipata umaarufu kwa vijana mashujaa ambao wengi katika wao walikuwa na makuli na wachukuzi wa meli zilizoingia na kutoka bandari ya Zanzibar. Kundi lake hili John Okello lilikutana kwa siri kabla ya mapinduzi. Okello aliwapa matumaini ya mabadiliko watu hawa ambao wakifanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, mara nyingine katika mazingira ya hatari. John Okello aliibuka kufanya mapinduzi. Hakuwa na jawabu la mambo nyeti mara tu baada ya vituo vya habari na kambi za polisi pamoja na silaha kudhibitiwa na John Okello. Ni nani katika visiwa angeweza kumshinda? Viongozi wa ASP walifadhaishwa na matendo ya Okello ambayo yalitafsiriwa kuwa ni waasi. Baadhi ya viongozi wa ASP baada ya kuona kwamba serikali itakuwa haina udhibiti na uwezo wa kujilinda na kutokuwa na imani matokeo ya uchaguzi huria zilizofanyika. Baadhi ya viongozi wa ASP baada ya kuona kwamba serikali itakuwa haina udhibiti na uwezo wa kujilinda na kutokuwa na imani na matokeo ya chaguzi huria zilizofanyika, viongozi walitafuta njia za haraka za kuhalalisha udhibiti yale ambayo yaliitwa sasa mapinduzi. Makundi ya watu wenye fujo yalikuwa huru, sheria na amani zilikuwa hazipo katika mitaa ya Zanzibar. Waarabu na Waasia waliokuwa wakiunga mkono vyama vingine walipata msukosuko mkubwa. John Okello mwenyewe alijipachika cheo cha kuwa jemadari mkuu, yani Field Marshal, akishirikiana na batalion zake zenye fujo walianzisha utawala wa vitisho ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. John Okello alitangaza vitisho visivyo vya kawaida na ahadi ya kifo kwa wote watakaojaribu kumpinga. John Okello aliamini alikuwa akipokea maelekezo ama dokezo kutoka kwa Mungu na akionyesha uwezo usiokuwa wa kawaida kwa kutumia nambari. Kwa mfano, tarehe 13 Januari mwaka 1964 alitangaza ujumbe kuwa serikali inaendeshwa na wao wana mapinduzi, na ikiwa watu wataikataa na kuipinga amri zake atachukua hatua kali mara 88 zaidi ya hatua nilizokuwa ninazichukua na wakoloni. Na alisema wazi kwamba watakaompinga watapambana na silaha nzito. Mjini Dar es Salaam ndani ya kipindi cha mapinduzi kulikuwa ni kugumu sana. Hata Rais Julius Kambarage Nyerere aliingiwa na hofu ya utawala wa mkono wa chuma wa Okello. Sasa ikaanza kusukwa mikakati ya kumpoka mamlaka Okello. Okello hakuwa na chama cha siasa, hivyo Mwalimu akapendekeza iundwe Baraza la Mapinduzi na Okello awe ndiye mkuu wa baraza hilo, ambapo ndilo litakuwa na mamlaka yote ya Zanzibar.
Okello alikubali wazo hilo, ambapo kikao kilifanyika Dar es Salaam Februari mosi mwaka 1964, ikakubaliwa urais apewe kiongozi wa chama cha siasa ASP, yani Mzee Abeid Karume. Okello alimtangaza Karume kuwa rais wa Zanzibar kupitia redio. Baada ya mgawanyo huo, ilikubaliwa pia Abdurrahman Babu awe mkuu wa vyombo vya habari, pia mjumbe wa baraza la mawaziri. Walikubaliana kuwa tarehe 1 Aprili mwaka 1964 warejee tena Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza mipango ya kuitawala Zanzibar. Hapo ndipo siku alipokwenda kufutwa Okello katika ardhi ya Tanganyika na Zanzibar. Katika msingi wa muundo wa kisiasa, viongozi na wajumbe wote wa Baraza la Mapinduzi walipanda ndege moja kuja Dar es Salaam, akiwemo Okello. Walipofika uwanja wa ndege, itifaki iligeuzwa na John Okello akaambiwa awe mwisho kushuka kwenye ndege. Baada ya kushuka wajumbe wote ndani ya ndege ile, alikwenda mkuu mmoja wa mashushushu wa Kitanganyika aliitwa Mzena, ambaye baadaye alikuwa mkuu wa mashushushu nchini. Alimwamuru Okello asimamishe silaha yake na kisha alimwamuru rubani aipaishe ndege kuelekea Nairobi. Baada ya ndege kufika Kenya, Rais Jomo Kenyatta wa Kenya alimwambia Mwalimu Nyerere kuwa mtu huyo Okello sio raia wa Kenya, hivyo ndege ikaelekezwa Uganda ambako alibwagwa na historia yake ikaishia hapo. Taifa la chama kimoja Zanzibar lilitangazwa, lakini bado taifa hili likihofiwa uwezekano wa kufufuka upinzani kutoka kwa wapinzani waliokimbia nchi. Wanamapinduzi hawa baadaye walijihakikishia udhibiti zaidi baada ya kusaini mkataba wa muungano wa Tanganyika mwaka 1964. Hii ingeruhusu maelfu ya marafiki wa kisiasa wa Tanganyika kuingilia kati upinzani wowote wa baadaye katika visiwa hivi. Leo hii siasa hizi za utengano hazipo tena. Kumalizika kwa vita vya baridi na kuelekea kwa uchumi wa kisiasa umeweza kuifungulia Zanzibar milango kwa ulimwengu wa nje. Uchaguzi wa vyama vingi ulifanyika mwaka 1995, mwaka 2000, mwaka 2010, mwaka 2020 na mwingine unatarajiwa kufanyika hapo Oktoba 2025. Tutumie muda wetu kumwenzi mwanamapinduzi Field Marshal John Okello. Sio ni sababu ya kutomtaja kwa kuwa ni kweli alifanya kitu Zanzibar. Mimi ni Gadmuya, endelea kufuatilia Global TV kwa habari kemkem kutoka hapa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.